Habari gani? Karibu katika msimu wa maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yanaitwa Sabasaba. Leo ni siku ya tatu tangu yaanze Juni 28, 2024, yakitarajiwa kuelekea kilele chake Julai 13 mwaka huu 2024. Mimi ni Godfrey Kusorwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Tumeanza kwenye banda au jengo la Mahakama ya Tanzania. Yapo mengi ambayo katika msimu huu wewe mwananchi ni muhimu kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za masuala ya kisheria. Sasa basi, leo hii tutajikita kwenye mahakama inayotembea pamoja na kurugenzi ya usimamizi wa mashauri. Hebu nikupeleke kwenye banda au hii mahakama inayotembea ina muundo wa gari hivi. Twende kuona huko namna gani wamejipanga, ikiwa leo hii ndio maonesho yameanza. Twende, karibu. Hakika hii ni mahakama inayotembea, maana nimeingia ndani humu natamani tu kuendelea kukaa ndani ya mahakama inayotembea. Sasa mwenyeji wangu ndani ya mahakama hii ni Felista Masawe, yeye ni hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Kimara, atakuwa ni mwenyeji wangu huyu. Kwanza nianze kwa kumpa hongera. Hongereni sana.
Asante sana. Asante sana.
Naona maonesho yameanza kunoga.
Yameanza kunoga haswa.
Kuna nini mwaka huu sasa?
Mwaka huu kwa kweli tuna mengi. Kwamba tumepata mafanikio makubwa sana toka mahakama hii inayotembea ilipoanza, ambapo ilianza tangu 2019 mwezi wa 7 na mpaka kufikia leo hii mafanikio ni makubwa mno, ambapo kuna ongezeko la wananchi katika kuja kufungua mashauri yao, kwa sababu katika mahakama hii inayotembea tunasikiliza mashauri mbalimbali ikiwepo mirathi, talaka, madai ya pesa, rufaa kutoka mabaraza ya kata na kesi za jinai. Pia tumesogeza huduma karibu sana na wananchi. Mwananchi ambaye alikuwa anatoka labda kama kilomita 20 kufuata mahakama, sasa hivi tunamfuata alipo. Yaani tumemsogezea huduma karibu kiasi kwamba mwingine anatumia hata kilomita 5 kuja kupata huduma ya kesi zao mahakamani. Kwa hiyo pia tumewapunguzia wananchi gharama. Kama ambavyo tunajua saa nyingine kesi huwa zina gharama kubwa, lakini mtu anaweza akaweza ile hela ambayo labda alikuwa anatumia kwenye nauli kufanya mambo mengine, sasa hivi anaweza akaitumia kujiendeleza kibiashara, yani kuikuza biashara yake ambayo inaendana na kauli mbiu yetu ya maonyesho haya ya Sabasaba.
Kabisa.
Pia tumetoa huduma za kimahakama kwa muda mfupi, yaani kwa wastani wa siku 30 shauri linakuwa limeshaisha katika mahakama hii inayotembea. Mahakama inayotembea kwa sasa iko mikoa miwili, Dar es Salaam na Mwanza. Na hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu mahakama inayotembea inahudumia wananchi wa Bunju ambao ni wilaya ya Kinondoni, na siku ya Jumanne inakuwa katika eneo la Kibamba ambao ni mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya, na siku ya Jumatano inakuwa Temeke, na siku ya Alhamisi basi inakuwa Ukonga, maeneo ya Ukonga. Kwa hiyo kwa kweli tuna mafanikio makubwa, na ukizingatia pia tangu mahakama hii inayotembea ilipozinduliwa tumeshafanikiwa kusikiliza kesi 6,000, yani kesi ambazo zimefunguliwa ni 6,622 na kusikilizwa kesi 6,559 na kubaki kesi kama 53.
Mafanikio.
Hiyo tunaongelea mpaka kufikia Mei 2023. Pia naweza nikasema kwamba mahakama inayotembea imesadifu vilivyo na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kupitia mahakama inayotembea imesaidia kustawisha amani kwa jamii, hivyo kufanya Tanzania kuwa mahali sahihi pa biashara. Pia kutokana na kwamba gharama ni ndogo, pesa zile ambazo wananchi wangeweza kupoteza mahakamani kwa ajili ya kesi, pesa zile wanazitumia kujiongezea kipato kwa kufanya biashara. Pia mahakama hii imesaidia kusikiliza kesi kwa kipindi kifupi, wastani wa siku 30, ambayo sasa inampa mwananchi mwanya wa kwenda kujitafutia, ikiwepo ni kujiendeleza kiuchumi na kibiashara.
Kwa tunasema haki sawa kwa wote na kwa wakati.
Sawa kabisa.
Wanaokuja sasa Sabasaba ya mwaka huu, si unawaambia nini ili waje waweze kupata hii elimu, taarifa sahihi za kujua masuala ya kisheria na hasa huduma ya mahakama hii?
Yaani nawakaribisha sana wananchi wote kufika katika mahakama hii inayotembea, kwa kuwa hapa tumejipanga kiasi kwamba tunafungua mashauri hapa na tunasikiliza. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha sana katika mahakama hii inayotembea. Kama kuna changamoto zozote za kuhitaji labda ushauri wa kisheria, kuna nakala labda unataka kuthibitisha, kuna viapo ambao unahitaji kutengenezewa, basi unakaribishwa sana. Na zaidi sana kama una mashauri yoyote kama ya madai ya talaka, mirathi, madai ya pesa, basi unakaribishwa sana katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kufungua, na sio kufungua tu, na kusikiliza, tunawasikiliza kwa wakati.
Kabisa. Kwa hiyo ni fursa hii kwa wana, sio tu kwa wakazi wa Temeke, lakini kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa ni fursa ya kipekee kabisa bila shaka.
Ndio.
Hapa niliposimama ndipo ambapo siku ya pili tulisema ni eneo mama la utendaji wa Mahakama ya Tanzania. Hii ni kurugenzi ya usimamizi wa mashauri na mkurugenzi msaidizi wa kurugenzi hii au idara ya usimamizi wa mashauri ni Hawa Ali Mguruta. Kwanza nianze kwa kumpa kongole, maana ndio mama ambaye bila shaka atatupitisha hapa kwa hii leo. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye maonesho haya mwaka huu.
Nashukuru sana.
Tutarajie nini?
Wananchi watarajie kupata elimu ya sheria na pia kujua mambo mbalimbali ambayo Mahakama ya Tanzania imeyafanya katika kuwezesha mashauri kumalizika kwa haraka na kwa wakati kama ilivyo dira ya Mahakama ya Tanzania.
Bila shaka. Na tunaona maboresho yanaendelea kufanyika kila siku, kila siku, kila siku, na huduma zimeanza kupata thamani yake.
Kila siku
Sasa wanaokuja Sabasaba, pengine kwa mwaka huu jambo gani jipya hasa?
kabisa. Kimsingi Mahakama ya Tanzania imefanya maboresho mengi, lakini zaidi ni kuenda na teknolojia. Tuko hapa kuwajulisha kwamba tuna mifumo mbalimbali ambayo mifumo hii inaisaidia mahakama kuweza kusikiliza mashauri, yani kutoa haki kwa ujumla kwa ufanisi na kwa haraka zaidi. Tuna mifumo kama mfumo wa usimamizi wa mashauri ulioboreshwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna mfumo ambao ulikuwa unatusaidia kupata takwimu tu. Lakini mfumo huo uliboreshwa na kwa sasa mahakama zote nchini zinasikiliza mashauri kwenye mfumo. Kwa maana usikilizaji wa shauri kukamilika, mwananchi anapata nakala na mwenendo hapo hapo.
Nakala
Hii bado haijafika mahakama ya mwanzo, lakini kuanzia mahakama ya wilaya kwenda mahakama za juu tunasikiliza kwa njia ya mfumo wa mashauri ulioboreshwa.
hili mnajivunia?
Tunajivunia sana kutokea mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 11 mfumo mpya wa usimamizi wa mashauri umeanza.
Labda imepokelewaje?
Imepokelewa vizuri kwa sababu wadau wanautumia katika kufungua mashauri. Kwa sasa kwa mahakama hizo ambazo zinatumia mfumo huo, hatupokei mashauri kwa njia ya kawaida. Manual filing haipo kabisa. Kwa hiyo wakili au ni mteja popote atakapokuwa anafungua shauri, tunalipokea, na baada ya kulipokea mfumo umewezesha kwamba mwananchi anapata SMS kwamba shauri lako namba fulani limefunguliwa, shauri limefunguliwa na namba ni hii, na hata likipangiwa jaji anapata notification kwenye simu. Simu yoyote, sio lazima simu janja, hata simu ya kawaida ambayo haina, sio simu janja, anaweza kupata ujumbe. Kwa hiyo inamrahisishia, sio lazima aje mahakamani kujua shauri langu limepangwa, namba ya shauri ni ngapi. Hapana.
Nakumbuka jambo moja wakati wa maadhimisho ya wiki ya sheria, Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, alikumbushia mafanikio na ile dhana ya maboresho makubwa kabisa ya hatua ya Mahakama ya Tanzania kupitia mfumo wa taarifa za unukuzi. Hili kidogo kikweli bado tulikuwa hatujapata picha nzuri ya kuweza kufahamu mfumo huu. Leo hapa bila shaka Madamu Hawa, hebu tuelezee vizuri mfumo wa unukuzi wa taarifa. Watu wengine huko mahakamani wanakataa mashauri walioandikiwa wanayakataa, au kuna kuwa na mgogoro fulani. Ni mfumo gani huu kwa kifupi?
Asante sana. Huu ni mfumo wa unukuzi na tafsiri, Transcription and Translation Application System. Mfumo huu ni umeletwa kwa ajili ya kuongeza uwazi. Imekuwa ni malalamiko baadhi ya wananchi kwamba nilichokisema mahakamani sicho kilichoandikwa na jaji au hakimu. Kwa hiyo mfumo huu Unatumika kuwezesha mahakama kuchukua ushahidi kama unavyotolewa na shahidi, na unachukua sauti na baadaye ile sauti inapelekwa kwenye maandishi. Kwa hiyo kile kilichosemwa mahakamani ndicho kitakachobadilishwa kuwa katika maandishi.
Tija yake nini na faida yake hasa?
Faida yake kwanza, inaokoa muda. Badala ya hakimu au jaji kuanza kuandika taratibu kwa kufuata rhythm anayoongea shahidi, yeye atakaa tu na kumsikiliza. Lakini pia inaongeza umakini kwa sababu atakuwa ana concentrate kumwangalia yeye anachosema na sio kuandika. Lakini pia inasaidia wakati wa uandishi wa hukumu, yale ambayo yawekwa katika sauti yakiwa kwenye maandishi. Kumbuka kwamba hukumu inatolewa kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani. Kwa hiyo inakuwa katika hali ya maandishi. Lakini zamani ilikuwa anaandika kwa mkono, inatoka inaenda kwa katibu mahususi, aichape ndio ianze kuingia kwenye, na pia inarahisisha kwenye utoaji wa nakala za hukumu. Kwa sababu kumbuka tayari mwenendo tayari unapatikana katika maandishi. Kwa hiyo faida zake nyingine inaongeza uwazi.
Fika hapa kwenye kurugenzi ya usimamizi wa mashauri utajionea taarifa mbalimbali nyingi muhimu kwa ajili ya mageuzi yanayofanyika ya hasa ya teknolojia.